Mwenye cheo cha kuabudiwa ni Mungu peke yake. Huyo ndiye anayeabudiwa. Hata kama mtu akikupa gari, hata kama akikupa nyumba, mshukuru, mshukuru Mungu, usimwabudu. Hata kama kwenye kazi yako ndio unapataka pesa, usiabudu kazi, mwabudu Mungu. Ukitaka kukorofishana na Mungu, habudu kitu chochote duniani. Mungu atakipotezea mbali, Mungu atakipotezea mbali. Haleluya, praise the Lord. Alipotupwa duniani akawatokea baba zetu kama Mungu anayesaidia, akawatokea baba zetu kama Mungu anayesaidia. Baba zetu wakaanza kusujudu, wakaanza kuabudu miungu, wakamwacha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wakaanza kuabudu miungu mashetani. Walitoa binti zao kwa miungu, kwa mashetani. Walitoa kwa sababu shetani aliwaagiza watoe watoto wao. Hatima yako lazima iwe yako. Hakuna atakayetembelea hatima yako. Hakuna atakayetembelea hatima yako. Hakuna atakayetembelea maisha yako. Kuna watu katika dunia hii maisha walionayo wanatembea juu ya maisha ya watu wengine, wanatembea juu ya hatima ya watu wengine, wanatembea juu ya ndoa ya watu wengine. Yaani kizazi chako kuna mtu anazaa nacho, ni kizazi ni chako, ila kuna mtu anazaa nacho. Mtoto ni wako, ila kuna mtu anafaidi naye, ila wewe haufaidi naye. Leo utarejeshewa kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Bwana amelituma neno lake ili kuwaponya. Mungu anapohitaji kuponya, anapohitaji kubariki, anapohitaji kuinua, hafanyi chochote. Ponya. Ninapohubiri neno la Mungu linashuka, neno la Mungu linatembea katikati yenu. Wakati ninapotamka neno linatembea, linaangalia mahali palipo na figo iliyoharibika, linaumba figo. Maana neno ni kiwanda cha Mungu, na vyote viliumbwa kwa huyo ambaye ni neno. Haleluya! Ndio maana hatuwezi kufanya chochote, mbingu haiwezi kufanya chochote, manabii hawawezi kufanya chochote bila neno.